Kama ilivyotangazwa, kutakuwa na matukio mawili. Tunaanza tukio la kwanza la afya. Ndugu katibu wa chama mkoa, katibu wa chama wilaya, wajumbe wa kamati ya siasa wilaya mlio, lakini pia viongozi wetu, waheshimiwa madiwani, viongozi wa chama na kata mliopo, na ndugu wananchi, salamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Imempendeza Mungu tumekutana hapa na mimi nimefurahi kuwaona na shughuli inaendelea. Ndugu katibu wa chama wilaya, tupo katika hatua ya miaka 3 sasa kuelekea 4 katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inasimamiwa na Daktari Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa, amiri jeshi mkuu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kiongozi wa serikali na mwenyekiti wa chama taifa. Sasa katika utekelezaji wa ilani tumekuwa na mambo mengi katika jimbo la Tarime vijijini. Huko mlikopita mliona ujenzi wa barabara kilomita 25 mpaka Kwinogo Nyamongo, mpaka mwezi wa 12 mwaka huu itakuwa imekamilika lami. Lakini pia ikampendeza Mheshimiwa Rais ameongeza kilomita zingine kutoka hapo Kwinogo mpaka Mugumu mjini Serengeti kilomita 84, 87 sorry. Kwa hiyo maana yake mpaka mwakani, mpaka tunaanza uchaguzi 2025 tutakuwa tumeunganishwa kwa kiwango cha lami kutoka Tarime kwenda Serengeti. Manufaa yafuatayo yapatikane: moja, gharama ya usafiri itapungua. Baada ya kutumia michomoko tutakuwa na kosta na ice katika barabara yetu hii. Lakini la pili, tutaokoa muda wa kupata huduma na kupeleka bidhaa mjini. Lakini vile vile watalii kutoka Kenya watapita kirahisi barabara hii ya lami wakielekea Serengeti. Tuna hakika katika barabara hizi wale ambao wanafanya biashara ndogo ndogo na shughuli za kitamaduni zitaongeza kipato. Lakini zaidi sana sisi tupo mpakani, shughuli ya ulinzi hapa itaimarishwa. Mama Samia oye! Mama wa taifa oye! Mitano tena kwa Mama Samia. Mheshimiwa Rais, katika miradi mikubwa haijaishia hapo. Tumepiga kelele muda mrefu kupata maji kutoka Ziwa Victoria. Nataka niwape habari njema kwamba zimetengwa shilingi bilioni 134 na tenki linajengwa hapo Mgabiri ambayo itahudumia Mgabiri, maana unakuja Binagi, utaenda Nyareru, unakuja hapa Nyamwaga, unaenda mpaka Mliba na kuendelea. Piga makofi kwa Mama Samia. Lakini pia wanajenga tenki la maji lita milioni 1 kule Sirari. Yale maji matoleo yatakuwa namna mbili. Toleo la kwanza linaelekea kule Mwema Susuni Bumera ili upate maji kutoka Ziwa Victoria. Toleo la pili itakuja Kwitiro, Pemba, Mbugi, Kanyange, Nyansincha na kuendelea. Lakini toleo hili tuliomba watajenga tenki kule Komaswa ili kata za Manga, Komaswa, Kyole, Kibasuka, Kemambo, Matongo mpaka Kibaso kwa mwenyekiti wa chama pale Comrade Miji. Huu mradi ukamilika utakuwa mkombozi mkubwa. Lakini pia habari nyingine, baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuja hapa na akatoa maelekezo tukiwa Sirari, nataka nitoe taarifa kwamba kata ya Mbogi na kata ya Pemba watachimbiwa visima virefu, waendelee kutumia maji ya visima wakati wakiwa wanasubiri maji kutoka Ziwa Victoria, na wataalamu wamekwisha fika na maelekezo yameshatoka baada ya Waziri Aweso kusema kule tukiwa Sirari. Lakini hiyo kama haitoshi, mnaona shughuli mbalimbali zinaendelea katika elimu, like madarasa, shule za sekondari. Nataka niwaambie tangu tumeingia madarakani, mimi na viongozi wa chama katika mkoa na waheshimiwa madiwani chini mwenyekiti Simon Krisi, tumeshajenga shule mpya 17 za sekondari, 15 za kawaida, 2 za high school zinaanza mwaka huu, Inchugu sekondari, Nyanungu sekondari, na kila kitu kimekamilika. Lakini kazi hii inaendelea ya umeme. Sasa hivi tunaelekea kwenye vitongoji, mkandarasi ameshafika, ameenda kwenye vijiji vyote na vitongoji vyote na wamefanya survey. Tuendelee kutoa ushirikiano. Maagizo ya Mheshimiwa Rais mama wa taifa ni kwamba umeme ukija kwenye kijiji na kitongoji, hatua ya kwanza uende makao makuu ya kitongoji, kwenye senta kubwa kubwa, ili watu wafanye biashara. Lakini vile vile kwenye huduma za kijamii, kwa maana palipo na shule ya msingi na sekondari, kwenye makanisa, kwenye misikiti. Na umeme huo hautaangalia mwenye kitambi au ambaye hana kitambi. Mambo ya rushwa ni marufuku. Ukiona kuna chenga chenga kupeleka nguzo, toa taarifa na hatua zitachukuliwa. Hayo yote tisa, 10 ni kwenye sekta ya afya. Sasa hivi tunaelekea kukamilisha zahanati kwenye vijiji vyote.
Na kwa mipango tulionayo, Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, mpaka mwakani tutakuwa tumepunguza shida ya afya kwenye jimbo hili kwa zaidi ya asilimia 90. Na madiwani ni mashuhuda. Tumepitia maeneo ambayo yana changamoto ili tuweze kurekebisha. Lakini hata kama umejenga zahanati, umepeleka madawa, ikitokea mgonjwa amezidiwa, inabidi utolewe hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa tulishapata gari, ilikuwa shida kule Nyangoto, imetengenezwa na ipo inafanya kazi tunapozungumza. Lakini mwaka jana Mheshimiwa Rais Mama Samia alitupa gari la wagonjwa likaletwa hapa Nyamwaga kwenye hospitali ya halmashauri. Sasa hivi tunazungumza kuna gari hilo hapo. Mmeliona, si ndio? Mmeliona? Nani kama Samia? Hakuna. Nani kama Samia? Hakuna. Ndugu katibu mkoa na viongozi wenzangu, sasa tutakuwa na magari matatu baada ya kupewa gari hili. Ameleta gari jipya, ilikuwa na 0 kilomita, limefuatwa Dar es Salaam, limeshafika katika eneo hili na lipo katika halmashauri ya Tarime. Sasa tutakuwa na magari matatu. Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutambua kwamba tuna changamoto za kiafya, jimbo letu ni kubwa, wako kina mama wanajifungua watoto wazuri wenye akili wakulia wengi katika nchi hii, na tunafanya kazi nzuri. Ameleta gari ili ikitokea mgonjwa, awe mama, awe mtoto, awe baba au kijana, anahitaji huduma kwenda hatua ya juu, asichelewe chelewe na kupoteza maisha. Mama Samia amefurahia sana kazi hiyo na gari lipo hapa uwanjani. Sasa baada ya kupokea gari hili, ndugu katibu mkoa, tumekubaliana kwamba sasa gari ile ya Nyangoto itahudumia pale pameandikwa gari ya kituo cha afya Nyangoto, ambulance itakaa pale Nyangoto, lakini itahudumia Nyangoto na ukanda wote kule chini. Kwa maana Nyangoto yenyewe yote mambo Matongo itakuja Kibasuka, itaenda mpaka Kerege, inaweza kupitiliza kule Manga kwa maana tunaenda kama na mgonjwa kwenda Busonga, Bugando au sehemu nyingine. Lakini hiyo pia inashoto mpaka Kibaso. Gari hapa ipo imeandikwa ambulance au gari la wagonjwa Nyamwaga, hospitali ya halmashauri. Hili litabaki hapa hapa na ni jipya la mwaka jana. Inafanya kazi ya kuhudumia hapa Nyamwaga, itaenda mpaka Mliba, itaenda Magoto, itaenda kwa Kimakolele, Binagi kwenda mjini. Hapo vipi? Ili gari la sasa litaandikwa kituo cha afya Sirari. Maana yake gari itahudumia Sirari, itahudumia Ganyange, itahudumia Nyansincha, itashuka kwenda Lehicheri, itaenda Bomera, itaenda Susuni mpaka Mwema. Inazunguka hapo inapeleka mgonjwa kama ni mjini, kama ni mjini. Hapo vipi? Tumeweka kanda tatu za kiafya. Kanda kule chini, kanda hapo katikati na ukanda huu. Atakapoleta gari lingine la nne, maana imenong'onezwa kwamba magari haya yataendelea kumiminika kama mvua. Tukipata la nne, tutaangalia palipoelemewa ili tuweze kupeleka gari la wagonjwa. Huo ni mgawanyo wa kiutawala. Lakini inapotokea hapo Magoto kuna mgonjwa, alafu gari ile Sirari liko free, haraka sana mgonjwa atahudumiwa. Ikitokea gari hili kwamba limesimama pale Nyangoto, gari ina changamoto, haraka sana mtu wa Nyangoto, mtu wa Kuyanja, mtu wa Kibasuka atahudumiwa. Huu ni mgawanyo tu wa kiutawala, lakini magari yote hasa watendaji wa afya. Sasa ndugu kwa mkoa, kwa kawaida kuna mgawanyo wa kazi. Mimi nikiwa nimeenda bungeni, nimeomba vitu gari na vingine, hapa halmashauri yuko mwenyekiti wa halmashauri ambaye yeye ndio msimamizi wa shughuli zote za maendeleo katika halmashauri, na akishauriana na madiwani wenzake wakitoa maelekezo, miongozo, usimamizi kwa watendaji chini ya mkurugenzi. Sasa kwa kuwa yuko mwenyekiti wa halmashauri hapa, madiwani wangu, Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, hawa madiwani naona watiifu. Tumewaalika kwa message, wamekuja wote wapigie makofi. Tunatarajia kwamba sisi hatuna wa kupunguza hapa kwa sababu kazi inaendelea. Kila madiwani wewe. Kwa hiyo sasa, kwa sababu kila kata ukienda kuna jambo la kusema. Ukipanga muda wa kata 26, unaweza kukaa hapo wiki nzima unakagua miradi na huwezi kumaliza, labda ukae mwezi mzima. Kwa sababu mwenyekiti useme neno, kwa kuwa wewe utakuwa msimamizi, kuna mtendaji, basi baada ya hapo mimi nitatikanya ile gari mkurugenzi.
Wilaya na kamati ya siasa ya wilaya na waheshimiwa madiwani, viongozi wote mliofika uwanja huu na wananchi wote Tanzania. Mama.
Samia oye! Kwa kweli Mheshimiwa Mbunge, tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ndani ya Tanzania nzima mpaka wilayani Tarime, ni kazi kubwa sana, na sisi ambao tunaomsaidia kazi, ukiwepo wewe mbunge ambaye unatuwakilisha bungeni na sisi madiwani tunaowakilisha wananchi wetu ndani ya kata zetu na halmashauri zetu, pia tunafanya kazi nzuri ambayo hatuwezi kumwangusha rais wetu. Pia na wewe mheshimiwa mbunge hatuwezi kukuangusha. Lazima tusimame imara na tunachapa kazi. Kwa miaka mitatu hii ambayo tumeshika halmashauri, kwa kweli kazi iliyofanyika ni kazi kubwa sana ndani ya wilaya Tarime. Mpaka sasa hivi tuna magari matatu ambulance, hili ambalo leo tunakabidhiwa litakuwa la tatu, na mawili ambayo tulikuwa nayo, moja ilikuwa Nyamongo, moja ilikuwa kwenye hospitali ya Nyamwaga ambayo ilikuwa inahudumia wilaya nzima, na sasa tumepata gari la tatu ambalo linaenda kukaa kwenye kituo cha Sirari. Na umetoa maelekezo mazuri sana mheshimiwa mbunge, kanda ya Sirari gari hili la Nyamwaga litatumika, na umetaja vituo vyote na ile ya kanda ya Nyamongo. Sasa kuna kitu nasema hapo kimoja ambacho mkurugenzi uwe makini ukisikilize. Leo hii mgonjwa atapatikana Sirari kwa pamoja, gari inahitajika ile Sirari imekimbiza mgonjwa, inahitajika ili gari lingine liende Sirari likaokoe mgonjwa, kwa maana hapa wilayani hamna shida, lakini linazuiliwa isije ikatokea hivyo, kwa sababu hayo magari tumekubaliana sehemu yoyote ambayo lazima lifike bila kujali kwamba limepangiwa kituo fulani kwa dharura. Na hilo mheshimiwa madiwani mmelisikia, na ikitokea hivyo mtoe taarifa. Sisi tunachohitaji ni kazi ifanyike kwa kila mwananchi wa wilaya Tarime vijijini apate haki yake. Na sio hivyo tu, wananchi, kazi ambayo tunafanya ndani ya halmashauri ya wilaya Tarime ni kubwa sana, na kazi inayofanyika kutoka taifa kwa rais wetu mpendwa na mbunge ni kubwa sana. Sasa hivi ndani ya wilaya Tarime tulipoingia halmashauri, gari nzima tuliyoikuta ni gari moja tu ambayo mkurugenzi alikuwa anatumia, lakini sasa hivi ndani ya halmashauri kuwa na umoja na madiwani na kusikilizana kwa pamoja, tumeisha ingiza magari 4 mapya kwa miaka mitatu. Land Cruiser 2, pickup double cabin 2. Hizo ni mapato ya ndani kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo madiwani tunafanya kazi kubwa sana. Serikali kuu tumepata magari sasa hivi tofauti na ambulance 2, magari 4 mapya. Jumla Tarime tuna zaidi ya magari 11 mapya kwa miaka mitatu ambayo tumeingia kwenye nafasi ya uongozi. Kipindi cha Demi kiongozi wa wilaya Tarime kulikuwa hamna hayo, lakini kwa miaka mitatu. Je, tunapoendelea kufikia 30 tutakuwa sasa magari kila kona yamejaa. Na tuna mpango kila kituo cha afya kipate gari la ambulance la kwao, na tutafika. Tuna imani hiyo. Kwa hali hii tunayoenda tutafika. Sasa hivi hili gari la ile likija, kwa maana rais aliahidi magari mawili, tayari ametoa moja, tutapunguza tena, tutapeleka sehemu ambayo ni mbali, alafu sasa tuanze kujiandaa kununua magari kwa kile kituo cha afya. Sasa hivi tuna vituo vya afya 10 na hospitali moja ndani ya wilaya Tarime. Kwa hivyo wilaya Tarime ni kubwa sana, na ukienda hata kwenye mitandao, hata tukienda kwenye vikao kwenye mkoa, wanasema wilaya Tarime ina mapato makubwa sana, na mapato makubwa tulionayo tunayatendea haki, na haki yenyewe inaonekana. Ingekuwa tuyatendei haki kwa miaka mitatu, halmashauri tusingekuwa tumeagiza magari 4, na bado kuna magari mengine tumeagiza kwa mapato ya ndani ambayo hayajafika, na yakifika tutayaongeza kwenye idadi, tutatoa taarifa. Na wananchi, mimi kitu ambacho naomba na mheshimiwa madiwani wenzangu, wananchi hawa wa wilaya Tarime ni wananchi ambao ni werewa sana.
Ila kuna shida mmoja, wanapokea ujumbe tofauti na ujumbe uliopo. Ndio maana ukuta mtu anaweza kanyanyuka na lake bila kufahamu. Ipanga sisi waheshimiwa madiwani tukishirikiana na mbunge. Mbunge sasa hivi vikao vinaanza vya bunge, unapoenda sisi madiwani tuna harakati ya kutembea kuanzia vitongoji, vijiji mpaka kata. Hiyo ni mikutano ambayo tutakayokuwa tunafanya ili kuelimisha wananchi ambao wako mpaka kwenye vitongoji kitu kinachofanyika ndani ya halmashauri na ndani ya wilaya Tarime. Kuna mwenyekiti wa kitongoji unaweza ukamuuliza hapa tulipo kwamba unafahamu miradi ya kwenye kijiji chako unachotoka? Hajui. Wananchi hawajui. Ni kazi yetu waheshimiwa madiwani kuanza kufanya hiyo kazi kwa haraka sana, na tutaifanya. Mimi mwenyewe nimejipanga, kesho naanza. Kesho naanza na mkutano wa ndani wa watumishi wa kata nzima. Nikitoka nashuka kwenye vitongoji, nikitoka kwenye vitongoji naenda kwenye vijiji, nikitoka kwenye vijiji naenda kwenye kata, na madiwani wote tutafanya hivyo hivyo, na kuna wengine wameshapata maelekezo. Kwa hivyo wilaya Tarime tukishafikia wananchi wetu kwenye vitongoji wataelewa Tarime ni nini kinafanyika. Kuna watu wengine ambao ni watoa taarifa wanaotoa taarifa ambayo sio sahihi ndani ya wananchi, lakini sisi tumeamua sasa kufikia wananchi, kutoa ujumbe ambao wananchi wataelewa kazi inayofanyika ndani ya wilaya Tarime. Kwa hivyo nawashukuru sana viongozi ambao tumekuja kupokea gari hii pamoja na hii ligi leo ambayo tunayo ya Nyakonga, kati ya Nyakonga na Nyamwaga. Na hili zoezi, Mheshimiwa Mbunge, tunakupongeza sana kazi unayofanya. Na hii ligi, kwa mtu mwingine anaweza kazani hii ligi ni kitu ambacho ni cha gharama ndogo sana. Hii ligi ni gharama kubwa sana. Mimi mwenyewe kipindi umeniambia niende kuandaa timu yangu ya kata ya Nyakonga kuanzia juzi, nilikwambia gharama niliyotumia tunaweza kushangaa. Kwa hiyo hii ligi msije mkaione mheshimiwa mbunge ameleta wilaya nzima mkazani kwamba anatumia ni maneno, ni pesa inatumika. Na sisi waheshimiwa madiwani, kwa taarifa hii ambayo mbunge ameniambia kwamba tunapokuwa tunaandaa kukutana hizi timu, inatakiwa tuandae timu zetu kwa kumsaidia na kuzifikisha eneo husika. Kwa hiyo lazima tumpe ushirikiano. Kwa hiyo mimi nashukuru sana mkurugenzi. Isingekuwa dereva wangu alikuwa shapu, ilikuwa niondoe mimi, kwa sababu alikuwa amenipima. Ile tabia sio mbaya, sio nzuri. Huwezi kukimbia ambulance kutoka Nyamwaga unapeleka Tarime mtu au Musoma, unakimbia unapita mjini katikati, watu wanaruka barabara. Hiyo haistahili. Unapiga king'ora, watu kutoka juu wanasikia, wanakaa pembeni, unapita taratibu, ukiondoka ukitoka mjini. Sasa wewe pambana uwezavyo. Ile tabia sio nzuri. Ndio tabia hiyo tulipewa gari ambayo sasa hivi iko Nyamwaga, baada ya siku mbili imefika ikaanguka pale Magu, kwa sababu ya madereva wetu hawana utaratibu. Kama dereva ameajiriwa, sio kibarua, hawezi kuendesha ambulance, tutakuta tunazipoteza zote. Ile tabia sio nzuri, inatakiwa zilindwe na ziwekewe madereva ambao wameajiriwa, sio vibarua. Kama ambulance ina dereva ambaye ni kibarua, kuanzia leo hatutaki kumwona kwenye gari hiyo. Weka dereva ambaye ameajiriwa moja kwa moja.
Hiyo imeenda.
Na hiyo ambaye ambulance ya juzi ilikuwa na dereva kibarua, kwa maana yeye anafanya kitu chochote anaondoka. Kwa hivyo mimi wananchi ninawashukuru sana kwa hili zoezi linaenda kufanyika. Kabla halijafanyika, naomba kaimu mkurugenzi aongee kidogo.
Ndugu katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, Mheshimiwa mbunge, wajumbe wote wa kamati ya siasa ya wilaya waliopata bahati ya kufika leo. Ilikuwa tuwe na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, lakini kwa bahati mbaya amepata tatizo la kifamilia ambalo limekuwa ni mwendelezo. Mwezi Februari tulikabidhi pale gari Tarime mji, na yenyewe ni ambulance kama hii katika kituo cha afya cha wapi kile cha Magena, na kwenyewe tulikabidhi gari kama hili la ambulance.
Na leo tunakabidhi katika hospitali ya Nyamwaga gari nyingine ya ambulance chini ya kazi anayoifanya Mheshimiwa Waitara kuomba fedha na vitu mbalimbali kwa ajili ya jimbo hili. Ndugu katibu wa mkoa, naomba nikuthibitishia yafuatayo, na nikiwa kama mtendaji mkuu wa chama. Kwa jimbo haya mawili, kwa wilaya yetu ya Tarime, wabunge tulionao ni wabunge wanaojitolea kwa akili zao zote, kwa nguvu zao zote na kwa uwezo wao wote kuwatumikia wananchi, na wako tayari, wanafanya kazi masaa yote wakifikiri Tarime tunamalizaje kero zinazowasumbua wananchi. Mmeshuhudia mara kadhaa Mheshimiwa Waitara akiwa bungeni akiwa anawakilisha mawazo ya wananchi wa Tarime waliomtuma, anavyoyazungumza kwa nguvu zote, na bado ameendelea na bado anafika mahala anazungumza na viongozi mbalimbali kuja Tarime kwa ajili ya kuja kutatua kero. Hiyo yote ni kazi na juhudi anayoifanya Mheshimiwa mbunge Waitara. Ndugu katibu wa mkoa, mimi binafsi.
Mama Samia oye! Tarime vijijini oye! Katibu wa CCM wa wilaya, ndugu zangu wajumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya wilaya, Mheshimiwa mbunge, rafiki yangu mwenyekiti wa halmashauri, yangu waheshimiwa madiwani, tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Niwashukuru sana viongozi wa wilaya ya Tarime kwa mambo mawili makubwa. La kwanza, ninawashukuru kwa namna ambavyo mnatekeleza vizuri ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-25 kwa vitendo. Mnatekeleza vizuri kwa sababu fedha zote zinazoletwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye maendeleo ya wananchi, fedha hizo zinatumika na kila mwananchi anaziona kwa macho yake. Hilo nawapongeza sana. Lakini la pili, nimepata shida kidogo wakati namsikiliza mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tarime vijijini akitiririka namna ambavyo miradi ilivyotekelezwa kwenye jimbo lake. Nimeona hapa hakuna kitu ambacho kimebaki katika utekelezaji wa ilani. Kwa kipindi cha miaka mitatu, mmemsikia, tuna zaidi ya shule 17 mpya, jipigeni makofi. Lakini vituo vya afya na vyenyewe kile chako mbele ya hadhara. Kazi hii yote unayoifanya ya kuwaletea maendeleo wananchi wa jimbo la Tarime vijijini, umeniambia unashirikiana ipasavyo na waheshimiwa madiwani wa kata zote zilizoko kwenye jimbo la vijijini, na umetuomba mkoa tuhakikishe hawa wanabaki kwenye kata zao. Kwenye hilo la kuhakikisha madiwani wanabaki, labda waharibu wenyewe, lakini wasipoharibu wao, mkoa chini ya uwenyekiti wa mwenyekiti bingwa kabisa duniani Mzee Chande, mtawaangalia kwa macho mawili na mtatendewa haki kwa kadri inavyowezekana. Mkoa hautawatupa madiwani yetu kwa kazi tunayoiona. CCM oye! Mama Samia oye! Waitara oye! Mwenyekiti wa halmashauri oye! La mwisho ambalo ni muhimu sana, niwaombe mambo mawili. Jambo la kwanza, tuendelee kuimarisha amani, upendo, mshikamano miongoni mwetu, hasa kwa wanachama wetu kwenye kata zetu. La mwisho, tuendelee kumwombea afya njema Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu unaongezea unasema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi yetu ni kutekeleza. Hatuwezi kuwa tunazungumza akazungumza mwenyekiti akazungumza mwenye mbunge, Kazi yetu ni kutekeleza maagizo yote na maelekezo yote yatazingatiwa, na hilo gari litatumika kulingana na kanda kama tulivyokubaliana, si vinginevyo. Asante sana.